Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za SemaNaCitizen na Mwanahamisi, sasa tumerudi katika sehemu hii ya mwisho ambapo nilikuwa nazungumza na wageni wangu kuhusu swala la promotion kwa walimu. Na wakati ule Bwana John Matiang'i ambaye ni mweka hazina wa kitaifa wa chama cha KNUT alikuwa amezungumzia masuala hayo kwamba mwajiri wa walimu TSC wameweza kukiuka baadhi ya regulation zao wenyewe ama sheria walizokuwa wameweka za kuweza kupromote walimu. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo ni la utata. Sasa Bwana Korir, ukiwa ni naibu mwenyekiti wa KUPPET, una yapi ya kusema kuhusu swala hilo?
Nataka kusema kwamba swala la promotion ni swala ambalo limekuwa sugu hasa katika nini ya walimu. Kwanza kabisa naungana mkono na ndugu yangu Matiang'i ya kwamba walimu ambao wamepata vyeti vya vyuo tangu mwaka wa 2014, walimu wa primary ambao walienda kuongeza, kuna wale walikuwa wamefanya diploma hawajaweza kupewa promotion, na hiyo inaenda kinyume cha Code of Regulation ya Teacher Service Commission ambaye ni part 4 kuanzia 73, 74, 75 hadi 80 inaongea juu ya vile mtu mwalimu anapromotiwa. So inaenda kinyume. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna walimu ambao wameweza kukaa kwa grade moja kwa miaka kadhaa, more than 10 years. Especially utapata walimu wamekaa job group K, wengine wamekaa job group L, L kwanza peke yake tuko na walimu wengi sana. So tunaona hiyo ni shida ya promotion. Na tumeambiwa kuna 3 schemes of service ya graduate, non-graduate na technical. Hawafuatilii mambo haya. Na ningeomba ya kwamba TSC bila kupoteza wakati waweze kupatia walimu promotion, hawa walipata degree, wale wamepata masters na hii PhD. Nikizungumza hata saa hii kuna shule moja huko Nandi inaitwa Lelmokwo. Shule ya sekondari iko na walimu 5 ambao wamepata PhD. Wamepata PhD na wanafunza pale, hawezi enda university because sasa tunataka hao walimu pia wasaidie hao. Kuna walimu wamefanya masters, hawapewi kitu siku hizi. So hiyo ndio shida tunayo sana, na tunawaambia TSC ya kwamba hiyo jambo tutachukua hivi karibuni petition parliament, na pia kuna mambo kadhaa tutaketi chini na chama cha KNUT ili tukubaliane vile tutaweza kuangalia swala hili la promotion.
Na Dr. Chris Galgalo, nadhani swala hilo la TSC kuto promote walimu lina waathiri vipi nyinyi wakazi wa eneo la kuhamahama?
Jambo la kwanza, kitu ambacho kimenistua sana ni policy ya TSC ambatane na policy ya universities, ambatane pia na policy ya Ministry of Education. Jambo la kwanza, katika mbinu wa siku hizi wamekuja na policy, wanasema mwalimu wa primary akikuwa headmaster ama deputy ama senior teacher, ile harakati anatakiwa awe first degree, akuna degree iwe ya timu headmaster ama deputy ama senior teacher. Kwa secondary wanasema you must have masters. Deputies, head teachers or principals and senior teacher must have masters. On the other side walisema hakuna mtu naenda school based during the holidays, hakuna mwalimu atawacha shule na kuenda kusoma kwa chuo kikuu. Sasa alafu on the other side wanataka walimu wa timu hiyo hiyo grade. Kama mtu hapana aenda during the holidays, kwani anaenda wakati ya school based, I mean wakati ya shule zinaendelea.
Wakati wa shule hawezi kwenda wakati huo.
Ya pili, kwa hiyo pia University Commission for University Education, hata siku moja nilienda paka huko kurekebisha vile maoni yao yalikuwa naendelea, kwa sababu inaathiri sehemu ukame ambaye watu wanajaribu kujiinua hali ya kimaisha kupitia hali ya elimu.
Na
University Education Commission for University Education nasema kama walimu wanaenda school based, ile umri ama mwaka wanastahili kuyatimu itachukua mwaka 8. Sasa TSC nasema hakuna kwenda kwa university.
Lakini on the other side wanataka walimu wahitimu degree ama masters.
Oh, masters.
Huyu Commission for University Education nakuja na policy and that's their proposal. Anasema school based lazima upo, na pia wakiendelea na masomo kwa chuo kikuu ama vyuo vikuu lazima wamechukua muda wa miaka 8.
Kwa hiyo ni kwamba wanajichanganya wao wenyewe.
Sasa wanajichanganya hata walimu.
Naam. Wanajichanganya. Naam, Bwana John Matiang'i, tukimalizia kabisa kuhusu swala hili la promotion kwa walimu. Naam.
Nataka kuambia kwamba yeah, kwanza nataka kuambia kuna mixture na confusion kati ya roles za TSC na ministry.
Tukifunga kabisa kwa sekunde kadhaa.
That is why ndio sababu tunapata policies zingine zinatoka hata hazina consultation. Kama saa hizi mwajiri TSC amekasana kuunda Quality Assurance Department na haiko kwa sheria zake. The Quality Assurance Department iko kwa ministry, section 64 ya Basic Education Act. Sasa kwa nini uunde eneo hapa, policy hapa ambayo inachukua pesa za tax payer kuajiri watu wa kuangalia mambo ya quality, na yet hii ya Basic Education Act inayompa minister nguvu za kuunda quality assurance ambayo inaangalia mpaka curriculum delivery? Ukisoma utaipata hivyo. Kwa nini kuchanganya? Na kuna pale pale mashinani kuna ofisi mbili, ya mkuu wa TSC county director na mkuu wa elimu county director education.
Kwa hiyo pia hiyo inaleta
Imeleta mgawanyiko mkubwa,
Inaleta kugongana.
mgongano. Naam. Naam.
mgongano, kwa sababu
Ni kama vile nyinyi KUPPET na KNUT.
Hapana, hapana, hapana. Bana leta hiyo maneno.
hapana, sio kama sisi, kwa sababu nikwambie swali
Sisi tuko pamoja.
Na mtazamaji itabidi nikukatizie kwa sababu nyinyi wenyewe KUPPET na KNUT
upale chini, ngoja kidogo nimalize tafadhali. Hakuna
Tunasikizana, hatuna maneno,
hamsikilizani.
mgongano.
Kwa sababu juzi hapa kabla kulikuwa kuwa na mgomo, lakini mgomo ule ulikuwa ni wa kuhusu hizi promotion za walimu.
hakuna mgongano.
Yes,
Yes.
KNUT walikuwa wanasema walimu ambao hawaja
wapewe promotions.
wapewe promotion.
Yes,
Wakati fulani watu wa KUPPET wakasema hatukuunga mkono.
Hatukusema hatuunge mkono,
tunataka kujua ajenda yao ni gani.
Naam.
hatukutaka kusema, hatukusema hatuungi mkono mambo ya promotion.
Tunataka kujua ajenda yao ni gani.
Kuna vitu vingine pia tunaweza kuongea na halmashauri ya kuajiri walimu. Swala la promotion tulisikizana kwa swala la wala wako KL, tulisikizana ya kwamba watapewa promotion hivi karibuni ili waweze ondoka. Sisi tunawaunga mkono, lakini swala letu pia ambaye ni nyeti, ambaye sisi kama KUPPET tulikuwa nafuatilia ni mambo ya medical scheme. Imeua mwalimu, tunataka kutafuta another service provider ambayo itasaidia.
Niruhusu sekunde moja tu, sekunde moja tu nikupatie huu mgongano huko chini, kwa sababu huko counties mkubwa wa elimu hajulikani ni nani, kwa sababu county director education ni mkubwa, TSC county director ni mkubwa.
Yeah.
Sasa kila mtu wakienda mkutano unashindwa nani ako juu ya mwingine. Tunataka serikali iangalie mambo haya, ndipo kuwe na yule ambaye ako juu ya mwingine na anasimamia hapa, ndiposa kusiwe na mgongano.
Ndio kusiwe na mgongano.
Yes.
Asante sana John Matiang'i ambaye ni mweka hazina wa kitaifa wa chama cha walimu nchini KNUT. Pia asante sana Julius Korir, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KUPPET, na pia asante sana Dr. Chris Galgalo ambaye ni mwenyekiti Baraza la Kitaifa la Elimu kwa Wafugaji wa Kuhamahama kwa kuweza kuja katika studio hii leo kufanikisha mjadala huu wa kupunguzwa kwa alama za wanaotarajia kujiunga na vyuo vya walimu haswa katika maeneo ya kuhamahama. Nawashukuru sana kwa kuja studioni, na tukipata fursa tutaweza tukawakaribisha tena siku nyingine.
Asante sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Angalau muache kugongana kati ya KUPPET na suna mgongano.
Hatuna, wewe hii ni mambo ya media bwana. Sisi hatuna shida.
Asante sana.
Nashukuru sana.